Yes. Nimekaa chini. Yes. Yeah. Naniona hapo. Kuna kazi zingine hata kama watu wanafanya hapa online, unaweza sema tu ah, yani nikae hivi mnione vizuri. Nauliza nyinyi, nauliza nyinyi, nasema yani sio lazima, unaona, sio lazima, sio lazima. Kuna kazi zingine sio lazima, yani yetu hata ili uende ukalime ama ukuwe hata broker basi. Kama hii ndio njia watu wanaweza pitia, watu wote kukula wanatumia hiyo njia, then my friend, watu wangekuwa naishi na matatizo mingi sana hii duniani, na baada muta nielewa. Ukiangalia ile maisha ya wale wa YouTubers wanapitia kukula, alipe rent, alipe school fee, asonge nywele, apate chakula, aweke gari mafuta. Ukiangalia kila mtu vile yanang'ang'ana kwa hii YouTube channel, yani haezi toka kwa hiyo shida juu hapo ndio anapata chakula, haezi toka eri yeye eri anaona ahangaike akuwe Yesu, Yesu ambaye alichapwa, ako tayari nitafanya nini apate kitu every month. Yaani maisha ngumu jaiona. Kwa sababu mi nasema hivi kwa sababu gani? Tukiangalia Director J amepitia mambo mengi, Hadi hizi vitu zilienda zikatulia, akachokoza tu akachokora tu, mambo ikakuwa tena mambo ni ngumu. Ameingiza wengine wameingia kwa hiyo trap, yani imecreate mambo mengi sana by the way. Baadaye hawa watu wao wakishatoka hapo wanarudi wanasema wana act. So sometimes I do sit down and I ask myself, what the fuck going on in this YouTube channel? Sijui hawa watu wanasema director J they are acting because they are not being paid. Sijui anakuja tu kuribia mtu CV. Yani I don't know by the way. I don't know. Ukiangalia yule msichana ametoboa hapa. By the way, kama ametoboa hapa, mwanaume, msichana bana anatoboa hii. Sitaki kusema manake maybe kuna wengi wametoboa. Msichana bana toboa hii. Sitaki kusema, lakini hiyo nitakuja nayo kwa TikTok pale Ojwang Daktari, Facebook pia pale utaona pale Ojwang Daktari. Utasikia nitakwambia hiyo the reason why mtu ambaye ametoa hapa must be very careful with him. Bora. Hata wanaume siku hizi wanatoboa masikio. Very unwanted. They're just crazy, this crazy, crazy, crazy. It's crazy. Crazy. So kuna mimi kama Uncle Simeon ama kama daktari Ojwang Daktari hapa, siwezi pitia shida mara nne, bado ni insist tu kwa hiyo hiyo kazi nafanya. Kama hii kazi ndio inanipea shida, why can't I just jump, run away from that job, I search another job? Kama wewe unafanya kazi mahali na wafanyikazi wako wanakuweka kila siku unakosana na boss, jamani, si utoroke? Si kazi ni mingi, si kazi ni mingi ama we have a lot of work. So Director J anahangaika, ana struggle na watu wengi wanaingia kwa hizi matrap pia wana struggle na yeye, na Director J hataki kutoka kwa hii. Naona series na Dave is not too much in YouTube channel.
I like what Sina Dave is doing. So this thing you must apply, but all my YouTube must apply this. Ukiona hii kitu inakupea shida kila mara kila mara kila mara, step aside. Lakini kama hiyo ndio njia ya kukula, jamani, find a way. Better ukose pesa lakini usikose kukula. Lakini hii yenu ni noma. Ati director J wale alitolewa kwa milioni ongongorwa kwa mdomo akatapika. Sasa hii pasa amefika hapo, sijui Bella ametolewa nini kwa mapua, sijui kwa mdomo. Anafuta kiana kinga tena kaa sigara hivi. Sasa anashindwa. What the fuck going on here by the way? Alafu nyinyi mnafaa ukuwe na imani. Unajua imani yako ndio inakuponya na imani yako ndio inaweza kukupea nguvu ya kushinda devil. Sasa kama yeye imeweka tu nge, mwenyewe uko na mimba, umelala, hauna imani, you are prayerless, unapea pastor kazi ngumu. So this thing is becoming too much, eh? It's becoming too much. God damn it.